Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu Muumbaji, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii uliyotupa kwa neema yako. Tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako wa wiki nzima na siku zote za maisha yetu. Tunakushukuru pia kipekee kwa ajili ya askofu wetu ambaye alisafiri kwenda katika nchi ambako ni karibu sana na mapigano, lakini Bwana wewe umekuwa naye na amerudi salama. Tunakushukuru pia kwa taarifa tunazozipata za wapendwa wetu wanaoendelea kuwa salama. Na lihimidiwe jina lako. Lakini sasa Mungu, tunakuja kwako, tunakuomba ukatufundishe kwa neno lako leo hii. Tunapotafakari juu ya uumbaji wako, utuwezeshe kulielewa neno lako na kulifanyia kazi. Nami ninakusihi maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako Bwana na Mwokozi wangu. Amina. Tafadhali tuketi. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, mimi ninataka niwasalimu kwa jambo moja tu kabla sijaleta somo la leo. Kama ambavyo mnajua, mimi niko hapa ofisi yetu ya diocese nikikaimu nafasi yetu ya ukurugenzi wa huduma za jamii. Na katika nafasi ile wanawake ni sehemu ya kurugenzi ile. Na mwaka huu ni mwaka wa wanawake. Na kwa kweli niko very serious katika hilo. Nikiona mwanamke mahali hapewi nafasi hivi napata tabu, natamani nimuone anainuliwa inuliwa tu, kwa sababu ni mwaka wa wanawake. Na sifahamu kama wanawake wanajua hata neno lao la mwaka huu. Tumeuzindua tarehe ile 6 pale Korogwe na Baba Askofu amezindua tena kwa kishindo. Na tungetamani dayosisi nzima wajue hilo. Na kwa sababu hapa ni kanisa kuu, natamani niseme hii kipekee lile neno letu kuu la mwaka huu. Kwa hiyo kina mama wote naomba mfungue kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 12 sehemu ya A. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 12 sehemu A. Na tulipendekeza katika vikao na kina mama ya kwamba hili si neno tu la mwaka huu, lakini litakuwa salamu yetu pia. Tutasalimiana kwa kutumia neno hili. Kwa hiyo kina mama wanapokutana wa dayosisi hii watasalimiana neno hili. Neno hili linasema: amka, amka Debora, amka, amka, imba wimbo. Kwa hiyo hilo ndio neno letu. Ukikutana na mwenzio mwambie amka, amka Debora, amka, amka, imba wimbo. Sasa tumesema hii itakuwa salamu yetu kivipi? Kina baba mtatusaidia baadaye, msijali. Itakuwa salamu yetu kivipi? Kiongozi atasema amka, amka Debora. Watakaoitikia watasema amka, amka, imba wimbo. Sasa mimi nitasema amka, amka Debora. Neno la Mungu tulilopewa kutuongoza katika siku hii ya leo linatoka katika kitabu cha waraka kama alivyoandika Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 18 hadi mstari ule wa 23. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 18 hadi 23. Katika jina la Yesu Kristo nitawatangulia kusoma. Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja na vivyo na vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila sisi wenyewe tulio na mbuko ya Roho Sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukiutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Amina. Ndugu zangu wapendwa, siku hii ya leo tumepewa kutafakari juu ya swala la kuutunza uumbaji. Kuutunza uumbaji. Uumbaji ni jambo pana sana. Hata wewe mwenyewe ni sehemu ya uumbaji. Kwa maneno mepesi kabisa, uumbaji ni kila kitu kilichoko duniani ni uumbaji. Na Mungu ndiye muumbaji wa uumbaji huo. Hivi ndivyo tunavyojifunza siku zote tangu Sunday school kwamba Mungu ndiye muumbaji. Na kwa sababu hiyo, uumbaji unatangaza habari za muumbaji. Uumbaji unatangaza habari za muumbaji. Mtakatifu Thomas wa Aquinas, mwanafalsafa wa Kikristo wa miaka mingi sana, alizungumza juu ya kitu kinaitwa deontological proof of God, kwamba ukiutazama uumbaji unathibitisha ya kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo uumbaji sio jambo dogo, ni uthibitisho ya kwamba kuna muumbaji aliyepo. Sasa katika kipindi hiki cha Kwaresma tunapewa sisi kutembea safari ya mateso ya Yesu Kristo pamoja naye. Yeye alikwisha kutembea, lakini sisi tunakumbuka safari ile. Katika safari hii tunaitwa kutafakari juu ya kuutunza uumbaji. Tunaweza kujiuliza maswali, kwa nini swala la kuutunza uumbaji linakuja wakati tunatafakari juu ya mateso ya Yesu Kristo? Kuna sababu. Tutaiona sababu hiyo katika somo hili. Unaona, katika somo tulilosoma, Mtume Paulo anaeleza vizuri ya kwamba hata viumbe vingine navyo vimeteseka kwa sababu ya dhambi. Hata viumbe vingine navyo vimepata shida kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo hatukukombolewa wanadamu tu, na viumbe navyo vimekombolewa. Hiki ndicho Mtume Paulo anakisema katika somo hili. Kwa hiyo ni muhimu sana wakati huu tunapotafakari mateso ya Yesu Kristo, tutafakari pia kwamba na viumbe vingine navyo vinafunguliwa katika mateso haya ya Yesu Kristo. Katika siku hii ya leo tunapotafakari juu ya uumbaji, kuna mambo ya msingi ningetamani tuyasikie katika suala zima la uumbaji. Jambo la kwanza, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15, unaona kwamba mwanadamu amewekwa duniani ili kuutunza uumbaji. Na ndivyo tumeona katika somo lile la kwanza. Mungu amemweka mwanadamu duniani ili kuitunza kazi aliyoifanya, kazi ya uumbaji. Na kwa maneno mengine, kutunza uumbaji ni wajibu. Na neno wajibu huwa halinaga option B, halina alternative B kwamba nataka ama sitaki. Wajibu unatimizwa. Huwezi kusema naweza kuamua kutimiza ama nisitimiza. Wajibu kazi yake ni kutimiza. Kwa hiyo kama Mungu ametuweka kama watunzaji wa kazi ya mikono yake ya uumbaji, kwa maneno mengine hatuna uchaguzi, tunatakiwa kuutunza uumbaji. Ni amri na wala sio ombi. It's an imperative. Sio swala la kusema nikitaka natunza, ni amri. Lakini tunaposoma vizuri mstari ule wa 15 katika somo la kwanza tulilosoma ya Mwanzo sura ya 2, tunaona ya kwamba kumbe mwanadamu kuwekwa duniani kuutunza uumbaji ni uwakili. Maana amesema akailime nchi. Ni uwakili, tumepewa uwakili. Na uwakili nao ni jambo kubwa kweli. Wakili anapewa kusimamia, anapewa kutumia vilivyomo ndani ya alivyovisimamia, lakini siku moja atatoa hesabu ya uwakili wake. Kwa hiyo kama tumewekwa duniani tuutunze uumbaji, tutakaa duniani, tutalima mahindi, tutakula mafeasi, tutakula mafyoksi. Lakini siku moja tutaulizwa, mlikulaje mafyoksi hayo? Mlitunzaje uumbaji huo? Kumekuwa na shida katika dunia hii, wanadamu kwa sababu wameambiwa enendeni mkailime nchi na kuitisha, vitu vyote vitakuwa vya kwenu, mtakula wanyama, mtakula ndege, mtakula mimea, mtakula samaki. Kwa hiyo mwanadamu anafikiri akishapewa ruhusa ya kula namna hii, basi anaweza kufanya chochote anachokitaka. Mungu Anapotupa jukumu la kutunza ni kama anatuambia kuleni, kunyweni, lakini kwa utaratibu. Si mtu anaamua tu kukutana na mbwa njiani anampiga jiwe. Ukimuuliza anakwambia hivi ni vitu tumepewa tu tuvitawale. Umetawala kupiga jiwe, umepewa kupiga jiwe, kutawala sio kupiga jiwe. Hebu fikiria rais angekuwa akija hapa anapiga watu nyundo kichwani, ngong ngong ngong, ukimuuliza anasema nimepewa kutawala. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumepewa kutiisha, tumepewa wajibu, tuna jukumu la kutunza. Lakini sivyo mwanadamu wa sasa alivyo. Mwanadamu wa sasa ameharibikiwa. Kwa sababu yeye amepewa kutawala, basi anafanya anavyotaka, anaukuta mti, hana kazi nao, anakata. Unamuuliza umeukata wa nini? Hana sababu, lakini anakata tu. Ndugu zangu wapendwa, somo la kwanza linatupeleka katika uwakili. Wewe ni wakili, wakili wa uumbaji wa Mungu, na kwa hiyo utatoa hesabu. Lakini jambo la pili ninalotaka tulitazame sana katika somo hili la kuutunza uumbaji wa Mungu, katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema Mungu akatazama akaona, na tazama ni njema sana. Kwa maneno mengine, Mungu alipouumba uumbaji aliuumba katika hali ya uzuri na ubora wa kiwango cha juu, kiasi kwamba yeye mwenyewe akaadimaya, yeye mwenyewe akafurahia ule uumbaji. Mungu alipoumba uumbaji hakuumba uumbaji wenye makunyanzi kunyanzi, aliumba uumbaji ulio mzuri na bora. Kwa bahati mbaya sana sisi ndio tumeuharibu ubora wa uumbaji wa Mungu. Anguko la mwanadamu limesababisha mwanadamu akauharibu uumbaji wa Mungu. Na ndugu zangu wapendwa, niseme uumbaji umeharibiwa mpaka na Wakristo ndani. Utamkuta mtu ameumbwa vizuri tu na Mungu, mtu yule ameumbwa mweusi na anapendeza na weusi wake. Mbona sungusungu ni mzuri sana? Kama sungusungu ni mzuri, kwa nini wewe mweusi usiwe mzuri? Lakini huyo anakwenda kutafuta madawa achubue uso wake, anaumiza uumbaji wa Mungu. Na naomba niseme kwa nguvu jambo hili kwa sababu limekuwa tatizo kubwa. Limekuwa tatizo kubwa kwa sababu tunaishi kwenye dunia ambayo sijui nani aliwaambia watu sio wazuri. Sijui kwa kweli. Mimi nilivyo na lipua langu hili kubwa, namshukuru Mungu, ndio uzuri wangu huu. Ni kwa nini nianze kufikiri kuiminyaminya iwe ndefu kama ya wazungu? Kuna mtu mmoja alikufa hapa duniani baadaye, na wanasema ilianza kumong'onyoka ile pua yake, Michael Jackson. Sio swala la kuficha, Michael Jackson alikuwa na pua kama ya kwangu tu. Unajua huku duniani wanasema kuna pua za aina mbili. Kuna banana nose na potato nose. Kuna pua ya ndizi na pua ya kiazi. Sasa mimi ya kwangu ni ya kiazi. Kuna wengine wamejaliwa wana pua ya ndizi hii imechongoka kidogo. Na Michael Jackson alikuwa na pua ya kiazi, akabadilisha mpaka akawa na pua ya ndizi hivi. Na wanasema ile pua ilikuwa inamong'onyoka, baadaye anakwenda tena kutengenezwa. Hivi kwa nini kuishi maisha ya kumong'onyoka mong'onyoka? Tumepewa leo kutafakari juu ya uumbaji wa Mungu na kuutunza uumbaji wa Mungu. Ni heri tukaambiana ukweli ya kwamba uumbaji wa Mungu ni pamoja na wewe mwenyewe. Kama wewe unakunywa chang'aa tangu asubuhi mpaka jioni, unaunguza ini kwa sababu ya chang'aa, pombe ile ya gongo, wewe unaharibu uumbaji na Mungu atakuharibu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, natamani tujue ya kwamba tumepewa hili jukumu la kiumbaji. Na Mungu alipoumba uumbaji huu ameumba mzuri. Tafadhali jiamini, wewe ni mzuri. Sasa lakini pamoja na kwamba Mungu ameumba uumbaji ni mzuri, wanadamu tunataka tujiulize leo, je, bado uumbaji ni mzuri tangu Mungu alipoumba hata sasa? Siku moja nilimsikia mzee Amasia Mweta akizungumza kwa uchungu sana, akisema ya kwamba akiitazama milima ya Vuga anasikia uchungu. Anasema nyakati wanakuwa Vuga ilikuwa imefunikwa na miti. Anasema sasa akitazama anaona vipara kwenye milima. Je, Mungu akitazama tena Vuga anasema ni njema sana. Na huu ni mfano mmoja tu wa Vuga. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu alipoumba uumbaji aliumba katika wema. Lakini kuna jambo kubwa sana katika wema huu. Tazama, Mungu anaona, anasema natazama Njema sana. Kuona uzuri, kuona wema katika uumbaji ni kama kutazama kwa jicho la Mungu. Huku duniani kuna watu hawaonagi uzuri. Mama hapo nyumbani amejaribu kufanya kila kinachofanyikana, we unaona tu hafai, hapendezi. Huoni uzuri ndugu yangu. Kuona uzuri ni sala sehemu ya uumbaji. Biblia inasema Mungu alipomaliza kuumba akasema, natazama ni njema sana. Je, unaona uzuri? Kuna watu hataki hata kumuona mwenzake, amepaka rangi yake ya mdomo vizuri, amechana nywele zake nzuri, lakini anasema kapendeza nini huyo? Jamani, uone tu uzuri. Mungu mwenye uumbaji wake ameuona uzuri. We nani kuniona mimi pua yangu mbaya wewe? Ona uzuri alioumba Mungu. Na jicho la Mungu ndilo linaloona uzuri huu. Kama jicho la Mungu limeona uzuri la likaniruhusu nikae duniani, we nani wewe? Wala usinibabaishe, mimi ni mzuri. Na hata kama we huoni, yuko mmoja kwanza ananiona mimi mzuri. Bwana asifiwe. Ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba jicho la Mungu linauona uumbaji ni mzuri sana. Kwa nini wewe uone mbaya? Kwa nini wewe uone mbaya? Lakini ndugu zangu, jambo la tatu tunataka tulitafakari juu ya uumbaji wa Mungu na kuutunza siku hii ya leo ni katika Zaburi sura ile ya 8 mstari wa 4 hadi wa 8. Mwimba Zaburi anasema, mwanadamu ni nini hata nimfikirie? Lakini amefanywa mdogo punde kuliko Mungu. Na mwanadamu huyu alipofanywa mdogo kuliko Mungu, amepewa kumiliki na kutawala vitu vyote vilivyoko duniani. Sasa ndugu zangu, kama Mungu amempa mwanadamu huyu mdogo kumiliki na kutawala dunia, amemwamini. Amemwamini. Ndugu zangu, tumeaminiwa. Tumeaminiwa na Mungu. Na Mtume Paulo akizungumza juu ya kuaminiwa, akiunganisha kuaminiwa na uwakili katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4, anasema inayohitajika kwa wakili ni kuwa mwaminifu. Na mimi nataka kujiuliza, je, wewe ni mwaminifu katika uwakili huu wa kuaminiwa kutunza? Ni mwaminifu? Pale mazingira yako yakoje? Labda nikuulize swali jepesi sana. Ukiwa kwenye basi unasafiri unakwenda Dar, ukanunua maji ukanywa, chupa unaweka wapi? Hebu tuulizane hicho tu, chupa unaweka wapi? Ukitaka kujua kwamba wanadamu wamepoteza uaminifu wao katika uwakili wa kutunza uumbaji, ukitembea kwenye gari basi limetangulia mbele, utaona vitu vinatokeza kwenye madirisha, pyup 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 pyup. Ujue wameshakunywa maji, wanarusha dirishani. Hajui linakwenda wapi chupa hiyo, hajui inakwenda kufanya nini chupa hiyo, hajui. Amekula take away, chap, unadondosha basi. Sasa kunguru ndio wanakimbilia sasa, wanaokota vile vimifupa mifupa, lakini yeye hakujali kile kidude cha take away amekirusha wapi. Tumeaminiwa. Mungu ametuamini. Na labda pale nyumbani kwako maji yako yanatiririka kwenda wapi? Kuna watu huku duniani anatoboa mfereji alafu anayaachia maji yaende. Yanakokwenda hajali. Yanakwenda kwa jirani hajui, yanakwenda shambani hajui, ye mradi kwake yameondoka. Huyu ndio mwaminifu huyo. Amefua maji, ameachia yameenda. Ndugu zangu, kama wewe na wewe uko hapa, sijui kama upo, lakini hupo. Hapa hatuna watu wa jinsi hiyo ambao wanatiririsha tu maji, ambao akisha kula anarusha tu huko. Hapa watu ni waaminifu, huko hapa hawana shida. Lakini kama uko mtu huyo, basi ujue umevunja uaminifu wako. Mungu amekuamini kwenye uumbaji wake, amekuamini. Ndugu zangu, jambo jingine nalotaka nikueleze katika swala la uumbaji na utunzaji, ili ujue Mungu anaheshimu uumbaji wake, sio tu ameumba, anaufuatilia. Ulijue hili, anaufuatilia. Maana usije ukafikiri Mungu ameuacha uumbaji, anaufuatilia uumbaji, anaufuatilia hivi. Na zamani zile za karne ya pili ya tatu pale kulitokea elimu fulani ya kuamini kwamba Mungu ameumba dunia alafu ameshaiacha dunia mikononi mwa wanadamu. Kwa hiyo ni kazi ya wanadamu kuiendesha dunia, Mungu ameiacha. Mungu hajaiacha. Wanaamini huyu Mungu anaitwa Demiurge. Mungu Demiurge ameumba dunia alafu yeye mwenyewe amekaa kando, ameiacha dunia inajiendesha. Sio kweli. Mungu ameiumba dunia na anaifuatilia na anaisimamia dunia yake. Ukiharibu dunia anakutazama. Na ndio maana hata neno letu la mwaka huu nalipenda sana. Jicho langu likifanya nini? Hilo jicho la Mungu linakutazama. Unatupa uchafu jalalani, linakutazama.
Unatumbukiza kwenye choo cha shimo chuma, linakutazama. Unatupa chupa mahali pabaya ambapo hiyo chupa itakuja ikate mtu, linakutazama. Unatupa kitu ambacho hakitaoza, jicho la Mungu linafanya nini? Linakutazama. Na zamani zile tuliimba wimbo, jicho la Mungu lipo kila mahali, linaona. Hata ukijificha linakuona. Na siku hizi tunazalisha taka nyingi kuliko mchezo. Na taka tunazozalisha ni taka zisizooza pumu. Maplastiki, mabati, machuma. Na tunafurahi, unanunua soda ya take away, unakwenda unanunua nyama ya kopo, ukirusha chini huko umeharibu. Na kwa sababu hiyo nataka nikwambie Mungu anakuona. Katika kitabu cha Walawi sura ya 25 mstari wa 4 na wa 5, Mungu kwa sababu anajali uumbaji wake anatoa mpaka kanuni za kutunza ardhi. Anasema ukisha ilima ardhi kwa miaka 7 iachie ipumzike. Hiyo ni ardhi. Ukisha ilima ardhi kwa miaka 7 iachie ipumzike. Kwa sababu Mungu anaheshimu na kutunza uumbaji wake. Anataka ipumzike, na anatumia neno kabisa, iache ardhi ipumzike. Anaiheshimu na kuitunza ardhi yake. Je, sisi mtu akiwa hapo nyumbani na msichana wa kazi, si anataka afanye kazi tangu asubuhi mpaka asubuhi nyingine? Akikaa kidogo, unafanya nini? Unafikiri umekuja kula hapa, amka. Jamani, ikiwa ardhi tu inapewa kupumzika, huyu msichana wa kazi nyumbani hapumziki. Huyu kijana uliyempa kazi ya kukata majani ya ng'ombe humpumzishi. Huo naye ni uumbaji wa Mungu. Unajua lazima tujue uwakili ni jambo pana. Uumbaji wa Mungu. Mungu anaiambia ardhi iache ipumzike. Wewe mtu hutaki apumzike. Unakula sana wewe nyumba hii. Kwani umekuja kula? Jamani, si ni uumbaji? Kwani wewe unataka afanye tu kazi asile? Bwana asifiwe. Kama unanielewa nipungie mkono. Haleluya. Amen, amen. Somo la leo lina mambo makadhaa nataka tujifunze katika somo la leo. Jambo la kwanza tunajifunza katika somo la leo la Warumi 8 kwamba mateso ya Yesu Kristo yanakomboa vitu vyote, si wanadamu tu. Ndio maana anasema viumbe vyote vinasubiri kwa hamu kubwa kufunuliwa kwa mwana wa Adamu. Usije ukafikiri Yesu Kristo alipokufa msalabani kakomboa wewe tu, kakomboa na kuku, kakomboa na ng'ombe, kakomboa na misitu, kakomboa na milima, kakomboa na miti, kakomboa na vitu vyote, majabali. Na ndio maana Zaburi yetu ya leo ilikuwa na kitu kinasema, nyie miti pigeni makofi, nyie milima mtukuzeni Bwana, nyie vilindi vya maji mtukuzeni Bwana. Vyote hivi vinasubiri kwa hamu Yesu arudi mara ya pili. Ndicho anachokizungumza Mtume Paulo. Kwa theolojia ya juu sana Mtume Paulo anasema viumbe vyote vinasubiri. Yeye anasubiri ndio, lakini na viumbe vinasubiri. Sasa ujue hawa ni wenzetu katika ufalme wa Mungu. Kama vinasubiri kufunuliwa kwa Yesu, tutakwenda navyo mbinguni. Sasa nenda mbinguni, kutana na kuku kule ambaye umejifanya unamfuga hata kumrushia punje ya mahindi hutaki. Anakuambia baba, huyu tulikuwa nyumba moja. Alinifuga huyu. Mimi nina njaa, yeye anakataa hata kunipa punje na anazo ndani. Unajua, nataka kuambia wenzetu wazungu wamefika kiwango, wakikukuta unatesa mnyama wako wanakunyang'anya, tena wanakushtaki, na wameweka haki za wanyama kwetu, kwa wenzetu. Sisi huku mbwa anatembea tu mtaani, hamna mtu anayejali. Kwetu huwezi, kwa wenzetu huwezi kufanya vituko, unashitakiwa. Wamefika hatua hata wamepiga marufuku siku hizi kuwagombanisha wanyama kama sehemu ya kupata fedha, wamekataza kwa sababu wanajua ni uumbaji. Na Mtume Paulo anasema na vyenyewe vitafunuliwa siku ile, vitafunuliwa. Ni jambo la muhimu sana kujua ya kwamba tusije tukazania sisi tu ndio wenye hati miliki ya maisha, na wenzetu nao Mtume Paulo anasema wanasubiri kwa hamu kubwa. Lakini tukumbuke ya kwamba uumbaji mzima uliingia kwenye shida, na ndio maana atakapofufuka Bwana wetu Yesu Kristo siku ile ya Juma, ya Pasaka, tutakapokaa siku ya kushuka kwa Roho Mtakatifu, katika ile Zaburi ya Roho Mtakatifu ameujaza ulimwengu, ile Zaburi katika ile antifoni, ile Zaburi kuna tumekoti Zaburi ya 68, tunasema uumbaji wako ulipolegea uliutia nguvu. Ile Zaburi inasema, ni kwa vile zile Zaburi tunapoimba hatuzifikirii. Ile Zaburi inasema uumbaji wa Mungu ulipolegea aliutia nguvu. Kwa hiyo uumbaji wa Mungu sio mimi tu, hata uumbaji mwingine ulipolegea, Yesu alipokuja akafa msalabani, akapaa, Roho Mtakatifu aliposhuka aliutia nguvu uumbaji wote. Kwa hiyo tusije tukafikiri tuko peke yetu, uumbaji wote unatiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Na tunaimba na tutaimba siku ya kushuka kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kama Wakristo tufahamu neno la Mungu linatuambia viumbe vyote pia vinasubiri jambo hilo, vinasubiri kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nataka Nataka kumalizia kwa kusema Mtume Paulo anachotueleza ni kwamba viumbe vyote vina thamani. Wewe una thamani, mimi nina thamani, na kila kitu kina thamani. Lakini je, unavithamini hivyo? Lakini pia je, unawajibika? Natamani tunapoondoka Jumapili hii tuondoke tukiwa tunawajibika na kufahamu kwamba tunawajibika. Alafu pale nyumbani kwako, na wachungaji, mimi siku hizi kwa sababu niko Lushoto, nitavamia siku moja kwa mtu hodi nikaone majambo yalivyokaa, miti imewekwaje, gani kumekaaje, kuna chupa zimeeleaelea. Lakini nikueleze kwa nini nasema hivi. Uumbaji ukiharibika na wewe unaharibika. Usizanie uumbaji utakuacha. Uumbaji haujawahi kumwacha mtu salama. Ukiuharibu uumbaji utaharibika. Sisi tunategemeana na uumbaji. Sisi tunakula miti, miti inatula sisi. Tunategemeana. Na kwa sababu hiyo tukumbuke, tukiumiza uumbaji tumejiumiza wenyewe. Yehova Mungu mwenye nguvu, wewe ni muumbaji na umeiumba dunia katika ubora wa kiwango cha juu sana. Umetuumba sisi na viumbe vyote duniani kwa ubora, lakini sisi kwa sababu ya dhambi na uwanadamu wetu tumeiharibu dunia. Tunakuja kwako katika siku hii ya leo, tunanyenyekea, tunashuka kwenye madhabahu hii, tunaomba msamaha. Uturehemu Bwana, uturehemu kwa kuuharibu uumbaji wako, lakini uturehemu kwa kutokujali kuutunza uumbaji wako. Tumetendeana sisi wenyewe kwa wenyewe kama uumbaji vibaya, tumeutendea uumbaji vibaya, lakini sehemu nyingine hata sisi wenyewe tumejitendea vibaya kwa sababu ya tu ya uwanadamu na tamaa zetu za mwili. Tusamehe Mungu. Lakini Mungu Baba, tunaomba utupe neema ya kuanza tena kwa upya. Tunapoondoka hapa na mawazo mapya na fikira mpya na mitazamo mipya, tukajisikie kuwajibika kuutunza uumbaji katika jina la Yesu Kristo, amen. Na amani ya Bwana ipitayo akili zote itulinde na kutuhifadhi sasa na hata milele.